Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari neno la Mungu siku ya Jumatano, juma la 27. Injili yetu inatoka katika Injili kadiri ya Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, utupe siku kwa siku riziki zetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni. Neno la Bwana. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Kristo anaendelea kutulisha na kutuneemesha katika maisha yetu. Leo anatufundisha juu ya kusali. Wanafunzi wake walimuona Yesu anasali, wakamuomba kwamba tunaomba nasi utufundishe kusali. Na aliwafundisha ile sala ya Baba Yetu, sala ambayo ametufundisha Kristo, na katika sala zetu zote tumewekewa sala hii, ziwe sala za asubuhi, sala za jioni, sala za kanisa, kwenye maadhimisho ya sakramenti zote, maadhimisho ya ibada ya misa takatifu, sala hii ya Baba Yetu ipo. Ni sala ambayo inatunyenyekesha, inatuweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tunatambua Mwenyezi Mungu anaishi mbinguni, ndiye anayetujalia yote, hivyo tunatambua ule ukuu wake. Lakini zaidi sala hii inaendelea kutufundisha na kutufanya tuombe mkate na riziki yetu ya kila siku. Ni katika sala hii tunatambua mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Ndio maana daima tunaposali sala zetu na maombi yetu, ni vizuri kuweka sala hii ya Baba Yetu, kwani utatambua kwamba mapenzi yako yatimizwe, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini sala ambayo inatufundisha jambo kubwa sana la msamaha, kwamba tunamuomba Mungu msamaha, lakini ni kwa sababu sisi tunasamehe wenzetu. Tujiulize katika maisha yetu, ni mara ngapi tunasali sala hii ya Baba Yetu na tunakuwa tayari kusamehe wenzetu? Ni mara ngapi tunatamani Mwenyezi Mungu atusamehe, lakini je, tumewasamehe wenzetu? Leo tunafundishwa kwamba kinachotufanya tusamehewe na Mwenyezi Mungu sio sisi kuomba sana msamaha kwa Mwenyezi Mungu, bali ule msamaha tunaoomba kwa Mwenyezi Mungu utanguliwe na msamaha ambao tumewapa jirani zetu, wale ambao wametukosea, na muda mwingine wale ambao tumewakosea, basi tuwe tayari kuwaomba msamaha, na tukipewa msamaha huo tukienda kwa Mwenyezi Mungu anatubariki, anatuondoa pia katika majaribu na vishawishi, anatupa nguvu ya kushinda vishawishi na neema ya kuepuka nafasi za dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni Padre Louis Steven Ngereka, Padre Jimbo Kuu Katoliki Arusha.